Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Huyo hatakuwa baba. Unajua kuna watu ambao, wala niseme kwamba kuna wahubiri ambao huwa wanapenda sana kuhubiri na kusema kwamba kuna wakati mwingine eti tunapomwomba Mungu Roho Mtakatifu, eti kuna wakati mwingine anaweza kukupatia roho ya udanganyifu, eti anaweza kukupatia nguvu za giza. Mimi hayo mafundisho huwa siyaamini, hapana. Kama unakuwa mtu mwenye kumwabudu shetani, ndiyo utapewa giza, kwa sababu unamwabudu shetani. Sijui kwamba ukienda kumwabudu shetani utasubiri Mungu akubariki, hapana. Lakini kama kweli uko mtu ambaye unakwenda mbele za Mungu unamwambia Baba, niko mahali hapa, nataka unibariki, nataka unisaidie, nataka unisamehe, nataka unipe Roho Mtakatifu, eti ataenda kukupatia roho ya shetani? Haiwezekani. Eti usikuwa unaomba hivyo, usikuwa unaomba kupata Roho Mtakatifu. Eti kuna wamoja waliomba Roho Mtakatifu wakapata roho wa shetani. Haipatani na maandiko ambayo tumetoka kuyasoma hapa. Eti unaweza kupewa roho wa giza, haipatani kabisa na maandiko ambayo tumetoka kusoma hapa. Mungu anatubariki tunapomuomba katika haki na kweli. Anasema hapa eti basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ikiwa sisi watu wenye dhambi tunaweza kabisa kutimizia watoto wetu haki, sasa je, Mungu yeye aliye mbinguni si bora zaidi tukimwomba katika haki na kweli? Kuna shida watu ambao wanapata nayo wanapomwomba Mungu ambaye hawamjui. Unapokwenda kuabudu Mungu ambaye haujui, utapewa pepo. Tumewaona wengi wanakwenda eti wanaenda kuomba, wanaenda kwenye misijuu, kwenye mayoga, wanaenda kwenye yoga, anafunga mikono, mtu anamfunga sura, analala tu, wanamwambia ukuwa kama anafanya hivi na wewe unafanya hivi. Sasa huko anafanya vitu Ambavyo haujui. Wanakufunika, wanachukua kitambaa cheupe wanakufunika.
Sasa mtu anakuwa anakuambia nikisema hivi na wewe unasema hivi. Sasa simuulize kwanza hivyo njoo kusema nini? Ili ujue ni nini, ni Mungu gani uko unamuomba, kama ni Mungu wa kweli wala ni Mungu wa uongo. Tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Mama mmoja akafika hapa ambaye aliingia katika njia hiyo ya yoga, akaleta ushuhuda hapa kanisani. Akasema hatari sana ndugu zangu, msifuatane na mambo hayo ya yoga, kwa sababu tunapoenda kufuatana na hayo mambo tunawaomba, tunamwabudu miungu ambayo hatujijui. Tunaiabudu miungu ambayo hatuijui. Akasema mimi nilikuwa nilishakwenda mbali sana. Mtu anaweza kugeuza miguu hivi na kuwa kama vile nyoka, na unafikiri kwamba ni mtu wa kawaida. Si mtu wa kawaida, hapana. Yule haiko tena mtu wa kawaida, ni mtu ambaye alishabadilishwa, alishakuwa ni nyoka, kama nyoka kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho anakiabudu na kinamuingia ndani na kinamtumikisha. Ukimwomba Mungu wa hivyo utampata Mungu wa hivyo. Lakini ukimwomba Mungu wa kweli, Mungu aliye mbinguni, na unamwomba Mungu nipe Roho Mtakatifu, utapata Roho Mtakatifu. Tunapata mema kutoka mbinguni. Ukisoma Yakobo 1:17, Yakobo 1:17, tusikie inasema nini. Yakobo 1:17 inasema hivi: eti kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Baba si Mungu wa kugeuka geuka, hapana. Eti tunachokipata kizuri, kila kizuri tunachokipata kinatoka ni kwa Baba. Baba wa mbinguni hatuwezi kutupatia mambo ya giza, hapana. Baba wa mbinguni hatuwezi kutudanganya. Akikwambia kwamba, akikuahidi kwamba wewe utaenda Ulaya, utaenda Ulaya. Akikwambia kwamba wewe utafika Ulaya na utakaa Ulaya muda wa mwaka na kisha utarudi Afrika, na ni hivyo. Na Mungu akikwambia kwamba wewe hautafia Ulaya, utafia Afrika na utafia huko, huwezi kumbadilisha. Na akisema kwamba wewe maisha yako yote utaishi Ulaya na utaishi huko. Akisema kwamba nitakubariki na atakubariki, hakuna mtu anaweza kuzuia. Hata wangetega namna gani. Akisema kwamba utaishi miaka 100, ujue kwamba utaishi miaka 100. Hata wanadamu wangekutega na mitego mbalimbali, hata wangefanya kila njia yoyote wanayoijua, Mungu kama ameahidi, ameahidi, si Mungu wa kigeugeu. Mwanadamu ni mwanadamu, anageuka geuka. Baba mmoja akamwambia ndugu yake eti nakupatia ng'ombe, nipe soda. Baba akampatia gazia akakunywa. Samaliza kunywa kwenda nyumbani siku mbili, mwenzake akaenda nyumbani, nipatie sasa ile ng'ombe. Nilikupatia ng'ombe. Sasa ulinipatia ng'ombe, ulikuwa unalewa. Mimi sikukupatia ng'ombe.
Akamgeuka mwenzake akamwambia, mimi sikukupatia ng'ombe. Hakunipatia ng'ombe jana, tulikuwa watu karibuni watu wanne. Mwenzake wakaanza kumcheka. Ewe pana mali, ulikubali kutoa pana. Akasema sina ya kumupa, sina ng'ombe ya kumupa. Basi kama ni hiyo pombe basi acha basi nitatafuta nimrudishie. Mwanadamu ni hivyo. Mwanadamu ni hivyo. Anakuahidia kitu kwamba atakifanya, kesho anageuka. Lakini si Mungu. Mungu ni Mungu wa haki ambaye hajawahi kubadilika. Ukimwomba Mungu Roho Mtakatifu atakupa Roho Mtakatifu. Hawezi kukupatia roho nyingine tofauti na ile roho ambayo amekuahidia. Na ndio maana tuko mahali hapa usiku wa leo kusema kwamba tumuombe Mungu atujaze Roho Mtakatifu. Umwambie Mungu, niko mahali hapa, nataka nikuone, nataka unitumikishe, nataka nione mkono wako. Na Mungu wa mbinguni atakutendea. Wengine wanasema kwamba eti Roho Mtakatifu kuna wakati anakulazimisha. Hapana. Roho Mtakatifu halazimishi mtu. Anakuacha wewe, kila mtu yuko huru. Uko huru. Hawezi kukupa kitu ambacho haukuomba tafadhali. Hawezi kukuintimidate, hawezi kukuweka kama sijui aanze kukupressa, hawezi kufanya kitu kama hicho. Roho Mtakatifu anamtokea, anamjia yule mtu ambaye amemkubali, amefungua moyo na kusema, Mungu leo nataka nikuone. Mungu leo nataka kuongea na wewe. Yule mtu mwenye yuko tayari. Na unajiweka tayari, unasema Mungu leo nataka nikuone. Nataka unitendee. Nataka kusikia sauti yako ndani mwangu. Fungua moyo wangu. Na kama uko tayari, unamwambia Mungu, niko mahali hapa, nibariki. Mungu, niko mahali hapa, sijawahi kusikia sauti yako, sijawahi kusikia Roho Mtakatifu. Ulisema ya kwamba tukiokoka, ulisema ya kwamba tukiokoka na kubatizwa kwa maji mengi tutapewa baraka, tutapewa Roho Mtakatifu kama vile sadaka, kama vile kipaji ambacho kinatusaidia kutuongoza. Basi niko mahali hapa Mungu, kubali kuongea nami. Na utakapo kumuonyesha Mungu hayo, kubali kufunguka. Jifungue. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho ambaye anamwachia kila mtu kuwa huru. Ukimwambia niko hapa, anakusubiri kufanya vitu vitatu. Kubali kutumikisha vitu vyako hivyo vitatu. Ni mdomo wako. Unapoomba Mungu, mdomo wako. Na kitu cha pili, ulimi wako. Na kisha tumia fikra zako. Unamwomba kwa imani. Usiombe tu kwa kupapayuka papayuka, hapana. Eti umuombe kwa imani. Na utakapokubali kufungua mdomo wa kumwomba Mungu, na ni hapo Mungu atakutendea, na hapo Mungu atakupa huyu Roho Mtakatifu.
Na wewe mwenyewe utashangaa. Lakini kitu cha kwanza ni kufunguka. Kila kitu kinatokana na imani. Waefeso 5:18 inatuambia kwamba esi tusilewe kwa mvinyo bali tulewe kwa huyu Roho Mtakatifu. Efeso 5:18. Tusikie inasema nini? Waefeso 5:18.
Waefeso 5 mstari wa 18 anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Ndiyo.
Amen.
Amena. Tusilewe kwa mvinyo eti ambamo mna ufisadi. Ulevi, mtu kama analewa hamna kitu kizuri kinatoka ndani. Leo nimepita, niko na toka, nimesema acha nifike hapa kanisani nije kutoa vyombo ambavyo kwenye walikuwa wanavificha nikavipandisha hapa. Nikasema acha nipite hapo mjini hapo. Nikakuta baba mmoja pale anasimama pale kwenye nji. Amelewa kabisa. Kila mtu mwenye yuko anakuja, uko naenda kubanke, uko naenda kubanke. Uko naenda kubanke, uko naenda kubanke. Kasema nikamwambia hapana, niko naenda. Akazunguruka tena. Hayui kwenye yuko mtu ambaye yani ni kama vile anakuwa mtu mwingine. Hakuna kizima kinatoka ndani mwake. Ni mambo mabaya tu. Lakini eti tulewe tupate huyu Roho Mtakatifu. Mtu kama anaongozwa na huyu Roho Mtakatifu, hakuna kitu kibaya kinatoka kinywani mwake, ni kitu cha kubariki tu, kitu kizuri. Maneno mabaya hayatoki kinywani mwako, maneno mazuri ndio yanatoka kinywani mwako. Huyo ndivyo jinsi Roho Mtakatifu anaongoza. Petro na Yohana na wanafunzi wengine ambao walikuwa pamoja siku ya Pentekoste, eti wakajazwa huyu Roho Mtakatifu, wakabatizwa kwa huyu Roho Mtakatifu. Eti na alipowatokea wakaongea kila mtu kwa ndimi, kila mtu akapata kusikia lugha yake. Kama alikuwa akiongea sijui Mashi, alisikia lugha ya Kishi. Kama alikuwa anaongea Kinyarwanda, alisikia lugha ya kwao. Na hapo kulikuwa watu, umati wa watu wa kila aina. Sasa kwa nini sisi Mungu asitubariki? Kwa nini sisi tukimwambia Baba tunahitaji uongozwe na tuongoze, kwa nini asituongoze? Kwa nini asiwe pamoja nasi? Tukimwambia Mungu tunataka utufungue macho ili tujue yanayopitika katika hii nyumba, utapewa macho na utaona kitu ambacho hukuwa unategemea na utakiona. Unajua watu wa Mungu, kuna watu ambao wengine walishakuwa kwenye ishelo ya huku juu. Kama wewe ungali hapa, kuna wengine wao walishakuwa hapa, na kuna wengine walishakuwa juu zaidi, na kuna wengine ambao walishakuwa sijui wapi. Mnatembea na mtu lakini yeye anafika sema na kuambia tulishakutana na pepo. Wewe hausikii kitu, ni chuma tu. Haujui kinachoendelea ulimwengu wa giza, haujui kinachoendelea. Lakini yeye anakuambia kwamba Tayari hapa tumekutana na kitu. Hapo tumekutana na kitu. Na wewe papo unasema kitu gani? Kitu gani? Tulishakutana. Akikwambia pepo unasikia kwamba wewe mwenyewe unaanza kutetemeka. Ulishaiona iko wapi? Kwambia twende tu, twende. Ishapita. Yeye alishakuwa kwenye ngazi nyingine. Alishakuwa kwenye ngazi nyingine. Yesu alipokuwa katikati ya umati wa watu akaguswa. Walikuwa watu wengi, akaguswa. Yeye akasikia kwamba tayari ameguswa. Wengine waligeuka geuka wakajiuliza, sasa huyu wewe, tuko mu watu maelfu, uishaguswa. Sasa nani hawezi kukugusa hapa? Kila mtu anaweza kukugusa, kila uko unaguswa na watu wengi. Lakini amesema hapana, mguso ambao nimeweza kusikia si mguso wa kawaida. Si mguso wa kawaida. Alijua kwamba hapa kuna nguvu ambazo zimenitoka, kuna nguvu ambazo zimekwenda kumsaidia mtu. Kuna nguvu zimenitoka, na hizo nguvu zangu zimenitoka, imekwenda kumtunza mtu. Na ndio maana sisi tutakapolala hapa usiku wa leo, tunapoomba Mungu, ujue kwamba zile nguvu tunazitia hapa, ile energy yote tunatoa hapa. Unatoka hapo unaenda kufika nyumbani, unalala, unasikia kwamba umechoka. Ni nguvu ambazo umezitumia kuwakingia wanadamu wengine. Ni nguvu ambazo zimekutoka, zimeenda kutunza watu wengine ambao wanalala kwenye mahospitali. Ni nguvu ambazo ni tiba kwa watu wengine. Usifikiri kwamba zile nguvu ambazo zimekutoka ni nguvu tu za kawaida. Hapana, kuna kitu zimefanya usiku. Zimepigana na giza usiku wote. Hivi shetani kwenye yupo, yuko napanga njama ya jinsi ya kuangusha ndege usiku, jinsi ya kuweka watu kwenye mitego mbalimbali, maajali ya gari, sijui maajali, sijui ya kila aina. Na wewe utakapokuwa hapa na uko unaomba, unakemea, unakata kamba, unakata kamba. Na kwenye shetani anasikia anasema kwamba anaachilia, anaachilia. Wewe kwa ile kuomba yako anasikia kwamba umemvuruga sana. Plan alikuwa nayo kuharibu mji wa Skellefteå, plan alikuwa nayo kuharibu sijui Stockholm, plan alikuwa nayo kuharibu sijui Kongo, plan alikuwa nayo kuharibu sijui wapi. Inaisha. Anachukua njia, anasema basi hiyo huko nimekuta kwamba huko wametega mitego, niende sehemu nyingine. Ataenda sehemu nyingine ambapo hakuna mitego. Kuomba kwa imani. Tunapoomba tujue kwamba Mungu atatupa. Tunaomba pia tuombe na mashaka. Hapana, mashaka si kitu kizuri. Tuombe kwa imani, tujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Basi tunaenda kumaliza. Tunaenda kumaliza. Tutakapomaliza tutaanza kuomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, sababu sitaki leo mchoke usiku.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.